Serikali kupitia Wizara ya Afya imezindua rasmi kampeni za mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria nchini kwa kutumia jumbe maalum zitakazotumiwa na viongozi wa dini kwa jamii kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha juu ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malaria nchini ili kutokomeza maambukizi ya ugonjwa huo hatari ifikapo mwaka 2023. Wakikabidhi jumbe hizo viongozi wa madhehebu mbalimbali ikiwemo dhehebu la Kiislamu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA Dr. Abubakar Zubeir aliwakabidhi jumbe hizo viongozi wa BAKWATA mkoa na wilaya za Arusha kwa niaba ya mikoa yote Tanzania bara. Pia aliwakabidhi jumbe hizo viongozi wa JAI Taifa kwa utekelezaji, huku akipongeza serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kusisitiza mikakati na afua za kupambana na ugonjwa wa malaria. Zoezi hilo limefanyika katika kampeni ya mapambano ya kutokomeza malaria yaliyofanyika katika ukumbi wa Ngorongoro uliopo jijini Arusha, yaliyobeba kauli mbiu za Zero Malaria inaanza na mimi, kupitia viongozi wa wajumbe waliounda Baraza la Kutokomeza Malaria Tanzania, ambapo walipokea jukumu hilo litakalosaidia kufikia jamii kwa ujumla kwa rika tofauti. Kwa mujibu wa takwimu zinazoonyesha kwamba mwaka 2023 zaidi ya watu 3.5 waliugua ugonjwa wa malaria hapa nchini, huku ukisababisha vifo kwa watu 1900 kwa rika na jinsia zote. Wengi wao walikuwa ni wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria ni wajibu na sio jambo la hiari. Khairat Nassor, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.